Kuna watu ambao wanakujanga ibada kuona kama imeisha ama bado inafanya nini? Endelea. Na kuna watu wa pili ambao wanakujanga wamekuja kufanya ibada, wanasikia vizuri wakiona huduma inafanya nini? Na kuna mtu mwingine wa tatu wa kukujia ripoti na kupeleka kwa wale ambao wako mashahidi wa shetani, awapelekea waambie kwamba leo iko hivi, leo kumekuwa, leo wamefanya, leo wameenda, leo wame. Kuna watu wa aina hiyo tu wako, hawakosangi. Mahali kuna kusanyiko la watu kumejaa hivyo, hawakosangi shetani. Lazima ujue shetani anakuwa amekaa katikati yao. Hata mbinguni alienda. Yesu Mungu akiwa ameweka malaika wamepanga laini, shetani yuko hapo katikati yao amesimama. Mpaka Mungu anasema kwani uko hapa? Hata malaika hawajui. Kwani uko hapa? Ndio malaika wanachukulia kai. Shetani kwani umekuja huku lini? Anakuaga tu akosangi. So lazima uwe na spirit of understanding. Respect the anointing. Respect men of God. Respect the altar. Ukikuja hapa heshimu hiyo madhabahu. When we say something, cope with us. Lazima ukuwe mtu wa kujua kutembea na sisi. Usifanye tu kama wewe. Fanya vile Mungu atakusaidia hata wewe. Tuone ya kwamba tunatembea katika anga moja. Maana kuna watu hapa tunaona na kuombea ubarikiwe kwa sababu hatuko kwa anga moja. Wewe mwenyewe ni mjanja. Na kuna wengine mko na mashida zingine zinawasumbua, haitatoka kwa maombi. Ni wewe ufikirie, utafute dhabihu uweke juu ya madhabahu ivunjike. Tutakuombea mpaka ulie. Tutakuombea mpaka upata kwamba nywele, vile nywele ya mama zinaishanga hivi zikienda hivi. Tutakuelea mkono mpaka upata kwamba nywele zimeisha mpaka imefika hapo, unashuka kutoka hapa ikifika hapa. Hii ya huku hakuna. Kwa sababu sasa tutakusaidia nini? Ingine ni dhabihu. Utakapokusema kwamba mimi acha nifanye, utakuta Mungu mwenyewe ataingilia kati na akusaidie. Mengine hata ukiombea. Na zingine unaona mimi vile nafanya ibada yangu na kufundisha vitu mingi sana. Ndio ujue kuconnect kwa anga, ujue kutembea na Mungu, ujue ndafanya nini niinuke, ndafanya nini nipenye. Kuna ingine hata nikakuombea haiwezi. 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 You will be failure. Utakuwa failure. I don't know. Ni watu wangapi Mungu anaenda kuwainua? Sijui. Kwa sababu nasikia Roho akinizungumzia. Kuna watu Mungu wamekuwa chini na Mungu akawainua kidogo, lakini anaenda kuwapandisha kwa sababu ya uaminifu wao. Na wewe unaenda kupanda, Mungu akusaidie kwa sababu utapigwa vita na watu wengine tu wa hapa. Ambao this year some people are going to expand. Watu wana expand kihuduma. Kuna wachungaji hapa ni wawili, two of them. I'm not going to mention the name. But Mungu anaenda kuwapandisha level ya kihuduma, utainuka na please naomba usiogope vita kwa sababu kuna wachungaji wengine watakupiga. Kuna wachungaji wengine wako tu watakupiga, watakaa kwa meeting ya mikora alafu pata watakuongea. But wewe kuna wachungaji hapa Mungu anaenda kuwainua. Kuna mmoja Mungu hata hakujua kama atafika hapo. Watu hawakujua kama atafika hapo, lakini Mungu anakutoa hapo, anakupeleka level ya juu. Na mwezi wa 3 kuna vitu vitaanza kufanyika. Na hapo saini anga ya kujenga anga. Kuna watu wanaomba sana. Mungu anataka kuinua hawa watu. Some people are praying. Kwa watu wanapiga magoti yao chini, they do cry because of God. Kuna watu Mungu anakuinua hata watashangaa. But kuna wachungaji Mungu ana assign wawili in this ministry. Two of them. I don't know who is who, but I'm feeling level ya juu. Watakuwa sema kwa madhabahu, watakuwa wanaongea maneno hivi. Kila mahali kutakuwa kuna waka moto. Kwa sababu ya uaminifu na kale kaheshima, Mungu anaenda kuwainua. Lakini hapa sitawadanganya, kuna wachungaji watatu wanaenda kuhama. Tuko na wao lakini wataenda. It's better I speak the truth because the Spirit of God is telling me. Three of them, they are going to go. Watatoka, wataenda. Lakini kuna wale Mungu anaenda kuinua, watasimama.
Watainuka in a new level. Na kuna watu katikati ni waimbaji wakubwa sana. Kuna watu katikati, kuna watu Mungu anataka kuinua kwa hii ministry. They are good singers. Mungu anataka kuwainua wafanye kazi ya Mungu kwa level ya juu. My God. Naomba tu Mungu akusaidie. Kuna watu Mungu anataka kuinua wafanye kazi. Kuna waimbaji Mungu anataka kuwainua hapa. Wataimba. Wataimba. Mtashangaa sana vile Mungu anataka kuwapandisha level ya juu. Atakuwa anashika microphone hivi, unasikia ni kama kuna ndege inapepeta anga. Vitu vitakuwa vina Roho Mungu atakuwa anashuka, kutakuwa na kitu ambacho kinafanyika ambacho watu wengi hamtaelewa. Because now mbingu imeshafunguka kwa sababu ya watu fulani. Mwaka huu kuna watu vitu vitapita na kuna watu watapokea. Kuna watu vitu wataachwa kwa njia na kuna watu watakuwa capable kubeba. Kuna watu hawatabeba kabisa. Naongea na everybody who is here. Kuna watu wanakuja kupokea this year vitu na kuna watu hawatabeba kabisa. They will be out of the topic. Watakuwa nje, watakuwa wanaangalia wengine wakibeba. Lakini kama wewe utakubali kutembea na vile Mungu anataka utembee, na uwe mwaminifu katika anga, uwe mwaminifu kwa hiyo madhabahu ambayo unaiabudu, kuna kuwa amongst the people ambao Mungu anakwenda kuinua. Just believe in God. Kwa mtu wa Mungu ananiambia kwamba umeachwa, ulikuwa unampenda, you loved that person, lakini in the course of this week kumefanyika kitu tu na akakuacha. Bwana amemtoa kwa anga yako kwa sababu kuna sababu imefanya Mungu amemtoa huyo mtu atoke, akae mbali na wewe, maana sio upande wako. Huyo ukakaa na yeye, maisha yako itaharibika yote. Naona wiki hii something may happen tu kutoka on Monday, ameondoka, amekuacha kwa maisha yako, ameachana na wewe. God is creating a space for another person. Usimulilie, usimuombe arudi, achana na yeye, acha aende. Ameondolewa na Mungu, ameondolewa na Mungu. Mungu amemtoa sababu hana msaada wowote kwako. Na mtu kama huyo wacha tu aende, maana hawezi kukusaidia. Mungu amemkataa. Wewe ndio ninakuombea, Mungu akupatie mtu wa roho yako. Oh my God. Oh Jesus. Oh God. Oh, thank you. Yeah. Okay. Kuja nikuombee wewe. Come. Huyu. Ann. Kuja. Kuja because now kuna kazi unapata. Naambiwa imefunguka. I want to connect you with it. Inua mikono yako juu. Na kuunganisha na hiyo kazi. Maneno na midomo imefunga, kazi yako inasimama kwa sababu kile walitarajia kukiona Disemba nyumbani hawakukipata kwa mikono yako. Imefanya umerudi chini, kazi imesimama, anga ya pesa kwako sasa inakaa ni kama imekuwa ngumu. But I'm seeing the way Mungu anaifungua kwa sababu yako. Now I'm releasing grace upon you now. May the Lord favor you with the grace and the greatness.
Hiyo maneno walitamka juu yako na mimi naiondoa. I'm breaking it now. I'm breaking it now. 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 Every spirit, any confusion mantle of the devil, I bind it. Loose you devil. Masauti ambayo ilinena kwa anga yako ikanena kinyume, I command it to bow down their kingdom. Now. Now! You devil, lose it. Mwache huyu ni wa Yesu. Ninafungua, ninakuconnect na anga yako ya kazi, anga yako ya mafanikio, anga yako ya kupenya na kupatia roho mpya. Beba sasa, take it, take it now, take it, it is yours. Hawatakunyang'anya hii, hii hawakunyang'anyi, maana Mungu ameshaiachilia. Receive it, receive it, receive it now, receive it now, receive it now. Naachilia, naachilia kile chako, ninakiachilia sasa, ninakiachilia. Pokea neema, pokea uwezo, pokea nguvu, pokea kushinda, pokea kufaulu, pokea neema ya kupenya. Haurudishwi chini, haurudishwi chini. Hakuna atakaye kuzimia taa kuanzia sasa, in the name of Jesus. In the name of Jesus, you devil, you are a liar. Anything that you have planned kutoka December, atumzimie taa mpaka mwezi wa saba ndiye apate kazi, hiyo nimekataa, haitafika mwezi wa saba. Namuunganisha na kazi mwezi huu ambao tuko. Ninamconnect na hiyo spirit sahi sasa katika anga. Receive your portion, your favor, your grace. Receive it in the name of Jesus. I'm releasing it now to your hands. Naachilia kibali, neema na uwezo wa Mungu. Pokea, pokea uwezo, pokea nguvu, pokea neema mpya, pokea kibali kipya, pokea nguvu mpya. I'm giving you a new spirit, a new spirit, a new spirit, new spirit, new spirit. Receive it now. Receive it now. Receive it now. 1, 2, 3. I bless you. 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 Yes. I bless you. Mungu akupatie neema na akupatie uwezo. Enda ukashinde in Jesus name. I set you free in Jesus name. God bless you. Patia Bwana Yesu makofi mazuri. Okay. Niongoze e Bwana endapo hadi siku za mwisho nipate. Come here, Peter. Okay. Yeah. Mnazika lini mzee? Saturday ndio mnamzika. Nini inaendelea? Kuna kitu kinaendelea huko? Eh? Huja communicate na wao jana. Anastasia nani? Eh.
Anasema asitaki chakula ikipikwa huko watu wakule.
Hataki?
Chakula kupikwa.
Hataki chakula ipikwe watu wakule. Anastasia ndiye anasema hivyo. Kwa nini?
Sijui.
Amesema isi, okay. Yeah, ni maagano. Ni maagano. Hiyo ni maagano inafanywa. Ni maagano inafanywa. Unajua mimi nilijua na nikakwambia mzee, huyo mzee atapona, ni kufa anakufa. Na nilijua anakufa, nikakwambia anakufa. Sasa ile kitu iko ni kwamba kuna maagano iko inafanywa ndio hawataki chakula ipikwe. Kwa sababu sasa mbona chakula isipikwe na mbona mbuzi ichinjwe? Kwa sababu kuna mbuzi itachinjwa. Mbona wachinje mbuzi na chakula isipikwe? Ama mbuzi wanataka wafanyie nini? Kwa sababu kuna mbuzi wanataka ichinjwe. Hey.
Watu watamekataa hiyo, chakula itapikwa. Sawa. Itapikwa. But nataka Mungu asaidie. Kuna mguu wake mmoja una paralyze. Anakaa ni kama anaenda akiivuta. Sasa anaivuta. So inabidi aende na magoti. Lakini anaivuta bado. Mungu aonekane. Sasa nataka nitakuombea na kuombea kibali. Najua na mkia nitakupatia mafuta. Sawa, ndio uende nayo. Naona kuna watu kando, watu kama watatu ambao wanakaa kupinga kile ambacho kinafaa kuendelea. Sawa? Wanakaa kupinga. Na kutakuwa na mtu atakuwa anasema ya kwamba shosho anataka kuchukua shosho. Sijui aenda akae na yeye amefanya namna gani. Vita itaonekana hapo ile haijawahi onekana. Kwa sababu mtu anataka kuchukua shosho anasema kwamba nataka nichukue shosho nikae na shosho. But vita itakuwa hapo kali zaidi ambayo haijawahi onekana. Vita iko kali. Ni vita ambayo siwezi nikasema nitaizuia ati itakuwa. Itakuwa na mbichi ionekane kwa sababu kuna watu watasema mambo yao. Wengine wataongea boma vina sawa? Wewe ukifika hivi ukatafika hivi hiyo usiku mimina mafuta. Tupa mafuta polepole tukipita watu wasijue unafanya nini. Mimina mafuta pole.